Kukomboa ulimwengu. Wapo waliomwona wakusadiki,
Endelea kusimama hivyo hivyo.
wakasema yeye asulubiwe, kama ni Bwana ajiokoe mwenyewe.
Unakuja.
Kwa upendo na huruma juu yetu sisi, akasema wasamehe, hawajui walitendalo.
Kama unavyoona ndugu, marafiki na jamaa wako hapa kwa ajili ya kuaga mwili huu na kuweza kutoa heshima zao za mwisho.
Hata mwisho wenyewe wakakiri kwa vinywa vyao. Basi jua Bwana atashuka pale Galilaya, siku hiyo hakuna atakayezuia.
Mwili wa mpendwa wetu Freddy Gordon Kiruswa.
Itakuwa siku ya vilio vingi sana, hakuna baba, mama, mwana, mtoto wala shangazi, maana kinywa cha Bwana chenyewe ndicho kilichonena heri mauti kuliko. Wakasema yeye asulubiwe, kama ni Bwana ajiokoe mwenyewe. Kwa upendo na huruma juu yetu sisi akasema wasamehe. Njoo kwa Yesu, njoo ukomboe nafsi yako we. Njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo ukomboe nafsi yako we.
Njoo. Njoo.
Njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo ukomboe nafsi yako we.
Njoo. Cheza.
Naomba waandishi watafute sehemu ya kukaa. Hii sehemu ya
Yatimize. Njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini. Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka, nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi.
Anaungana nasi sasa,
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo dhoruba na shida, tusichoke kukutumikia.
japo hatukaribishani msibani, lakini tunasema asante kuungana nasi mgeni rasmi, naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, yuko pale na wenyeji wake. Namuona dada yangu, familia ya mpendwa wetu, wazazi wake, wasanii wenzangu, wapendwa waombolezaji, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Bila kupoteza muda, tutakwenda kupata documentary fupi ambayo kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu haitakuwa in a visual way, yani hatuwezi kuiona, bali tutasikia tu sauti, tuone safari, harakati ambazo mpendwa wetu Freddy ameweza kuzipiga mpaka mauti kumkuta. Wale ambao tulikopa tufahamu, basi tutapata nafasi pia ya kufahamu kile ambacho ameweza kuchangia kwenye tasnia na kufanya sisi wote tuweze kuwepo hapa kumwaga. Documentary fupi naomba iende hewani sasa.